Adhabu ambayo Allah Azza wa Jalla amepitisha, ameandika kwamba itawafikia umma sampuli ya kwanza ni adhabu ya adhulla, na dhulla maana yake ni udhalili. Hii ni sifa ambayo Allah Azza wa Jalla ameandika kwa Mayahudi. Dhuribat alayhim dhillatu ainama thuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin minan nas. Amewaandikia Allah Azza wa Jalla watakuwa ni wanyonge na madhalili na madhaifu na watwevu kokote watakapokuwa katika ardhi hii, watakuwa ni watu madhalili, hawatakuwa wanaweza kuishi isipokuwa kwa mambo mawili, illa bihablin min Allah, isipokuwa kwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndio ile ahadi ambayo Waislamu wanaichukua juu ya wasiokuwa Waislamu, inaitwa ahdul aman, kwamba wanaishi na Waislamu kwa ajili ya ahadi ya amani, au hablin minan nasi, au wapate ahadi ya watu, kwa maana kwamba kuwa na watu ambao watakuwa wamesimama nao, wanawasaidia, wanawasapoti, ndio hiyo itakuwa ni njia ya hawa watu kuishi. Hii ni adhabu Allah jalla jalaluhu ameandika juu ya huu umma wa Mayahudi. Adhabu ya pili ni adhabu ya laana. Huu umma ni umma umelaaniwa. Katika Qur'ani tukufu Allah jalla jalaluhu akabainisha sababu mbalimbali ya huu umma kulaaniwa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, waliokufuru miongoni mwa Bani Israil wamelaaniwa katika ulimi wa Daud alayhi salam. Qala alulama fi az-Zabur, kadhalika katika Injili. Ma hiya al-asbab? Qala al-haqq jalla jalaluhu dhalika bima asaw. Sababu ya kwanza, kwa sababu ya maasi waliokuwa wanayofanya. Wakanu yahtadun, na kwa sababu ya kwamba walikuwa wanakeuka mipaka ya Allah jalla jalaluhu, hawaijali. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ni watu ambao walikuwa hawakatazani maovu wala hawaamrishani mema. Sababu nyingine ya kulaaniwa ni ukafiri. Wanamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, wakiambiwa aminu bima anzala Allah, wanasema qulubuna ghulf, mioyo yetu iko katika kifungo, imefungwa mioyo yetu, haikubali wala haisikii haya maneno mnayoyasema. Bal la'anahumullah, Allah azza wa jalla kawalani kwa ukafiri wao ambao wamesimama nao dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adhabu nyingine ameitaja Allah azza wa jalla kuhusu Mayahudi na Bani Israila katika Qur'an, hasira na ghadhabu ya Allah jalla jalalu juu yao. Miongoni mwa sababu ya kughadhibiwa na Allah subhanahu ni kwa sababu ya kwamba wameona ukweli nani anayestahiki kuabudiwa. Musa alayhi salam akawaokoa na vitimbi vya Firaun kwa neema ya Allah azza wa jalla na fadhila zake. Sababu nyingine katika Qur'ani ya umma huu kupata ghadhabu ya Allah jalla jalalu kwa sababu ya ukafiri, na yote ni kwa sababu ya kwamba Allah azza wa jalla ameiteremsha fadhila yake ya unabii na utume juu ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nabii amekuja kutoka kwa Waarabu? Hilo Mayahudi liliwaudhi mno, wakakufuru. Allah azza wa jalla anasema fabau bighadabin ala ghadabi, ikawa lazimu umma huu kupata ghadhabu ya Allah azza wa jalla juu ya ghadhabu. Wa fi hadhihi alayat, na katika aya hizi ambazo tumezisoma mna ndani yake tahadhari lihadhihi al-umma, kwa umma huu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min al-amali bil maasi, umma huu kwamba usifanye maasiya. Waman nadhara ila tasliti al-kuffari ala al-muslimina wadh-dhalama, na yule atakayetizama na jicho la mazingatio katika hali ya Waislamu, namna ambavyo makafiri walivyowasaliti Waislamu, wadhalama, pamoja na madhalimu, ataona anna dhalika min ajli dhunubihim, kwa sababu ya madhambi ambayo Waislamu wanayo. Walau annahum aqamu kitab Allah, na lau kama Waislamu watasimamisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam, maneno bado yake, na watasimamisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiuhakika makkanahumullahu fil ard, Allah tawapa tamkini katika ardhi, wa nasarahum ala a'daihim, na atawanusuru juu ya maadui zao.